Muziki wa taarabu sasa hivi nchini umekuwa kama umefifia, na wewe una miaka 30 sasa kwenye mziki, unazungumzia hili swala?
Mziki haujafifia, tumefifia sie wasanii, na kuna wasanii ambao wamefifia. Kuna wasanii wakubwa wa zamani ambao naona wameshakata tamaa, na ubaya sasa hivi wasanii wapya hawatokezi kwa sababu ya mambo mengi. Kwanza wenyewe hawapendi kujishughulisha, kwa sababu mimi mpaka nikafika hapa nimejishughulisha mimi mwenyewe binafsi, mbali ya bendi yangu ya TOT kunitangaza, mimi mwenyewe pia nimejitangaza, nimejihangaikia. Lakini wasanii wetu wa taarabu hawapendi kujihangaikia kama wenzetu wa R&B au hip hop, wanajihangaikia wenyewe wale, lakini wao hawajihangaikii, hawatafuti wafadhili wakasema na rekodi nyimbo zangu naingia studio, hawafanyi vitu kama hivyo. Hivyo ndio vimetufanya tuanguke sana na tushindwe kutoa wasanii wapya. Bado tunabakia sisi wazee tunagombaniwa, wao vijana wanashindwa kutoka nje. Matokeo yao wamekata tamaa, wamekimbilia kwenye mabaa kupiga mziki wa kiingilio bia. Kwa hiyo wamepoteza kila kitu, lakini sisi bado tupo na mziki wetu bado una thamani, kwa sababu ninavyokuambia mimi napata mialiko mbalimbali, naonekana nafanya ile kazi.
Sasa una project zipi ambazo umeandaa sasa ili kuwainua hawa sasa wasanii ambao unahisi wanalegalega katika mziki wenu wa taarabu, ukiwa wewe mmoja kati ya maboy?
Kumwinua msanii ni kutaka yeye mwenyewe. Wasanii wetu wajeuri. Kuinua wasanii ni kutaka wao mwenyewe. Ukiwaambia wachunge kwanza hadhi zao, wasipige kwenye mabaa bure. Mkiandaa show ili mpate ile income ya watu wengi ndio atakapoonekana. Lakini wao kitu hicho hawakitaka. Sasa utamwandalia show mtu ambaye anaonekana baa kila siku anaimba bure, naye atakuja kumuona.
Kwa hiyo maadili ni moja kati ya jambo ambalo limesababisha hivi vitu.
Wanatakiwa kwanza wajitunze, wajienzi, wasikubali kwenda kuimba kwenye mabaa kiingilio bia, wakae watulie. Msanii kama yule unaweza ukampika mtu akaja akamtizama, lakini msanii kila siku mtu anamuona baa, leo wewe unamtengeneza kwa njia gani?
Okay.
Hata watu waponde wa maana.
Baadhi ya watu wanasema kustafu kwa Mzee Yusuf ndio kumefanya poromoke mziki wa taarabu.
Hapana, mziki wa taarabu umeanza kufanya hivi muda mrefu kabla mzee hata hajaacha. Hata mzee mwenyewe anajua kuna wakati ulifika anapiga pale Traban Time, wale watu wa zamani sio wale, wanapata watu kidogo na nini, lakini yeye kuacha pia ni kwa sababu ni mchangiaji mmoja mkubwa wa muziki huu wa taarabu alikuwa, lakini sipendi kumzungumzia kwa sababu mwenyewe hapendi kuzungumziwa kwenye mambo haya, anapenda azungumziwe kwenye mambo ya dini zaidi. Kwa hiyo huwa sipendi mtu aniulize swali la mzee.
Mama,
Utaacha mziki
ili ufanye masuala ya dini,
Inshallah Mwenyezi Mungu kama atanipa muda mrefu wa uhai wangu, kwa sababu sijijui sasa hivi, halafu Mwenyezi Mungu anaweza kunichukua. Kwa hiyo akinichukua wakati huu nitakuwa bado sijaacha, lakini sina muda mrefu sana, muda mrefu sana kupita kiasi nitaacha muziki. La, sina haja ya kusema kama mimi naacha muziki, sina haja ya kumtangazia mtu, nitaonekana tu kama mimi nimeacha, kwa sababu nitakuwa sitoi nyimbo.
na utakuwa
utajikita kwenye dini kama Mzee Yusufu, ama utakuwa unafanya nini?
Mimi kwenye dini niko kila siku, sio nikiacha tarabu tu. Kwani unaambiwa kuwa kwenye tarabu usiwe kwenye mtu wa dini?
Baada utafanya nini sasa?
Ukiwa mtu wa tarabu unatakiwa uswali, umuombe Mungu, ustakhafiru kila wakati, na mimi hiyo kazi naifanya. Siwezi kuiacha dini yangu, nina imani nayo. Na mimi nafanya kazi hii kwa sababu ya kutafuta riziki.